Yo yo, anaitwa MC IZOOH.
Ah, ni aje bana?
Inakuaje master?
Eh, buda.
Fiti fiti.
Eh, bana, ngotea kinara.
Kabisa kinara. Ya ya.
Sasa mimi nimetuliza hapa bro.
Sasa sasa nilikuwa nataka uniambie Wameru unawachukulianga aje?
Mm. Mm.
Wameru ni kina nani?
Mimi sasa kama venye umeniona hapa mimi ni Mmeru.
Ehe. Eh.
Unaona?
Eh.
Kama ni Java bro. Ukitest hii Java unaona tu yani unachana tu na nyama hata unakula Java.
Eh.
Sasa acha nikutele. Unajua kuna kitu mimi nilikuwa nafikiria.
Eh.
Mimi nikicheki hivi naona sisi kama Wameru tunastahili kuwa tunaongoza kila pali, tunaongoza kila pali, tukienda kwa serikali, tukienda kila pali ni sisi.
Mm.
Unajua mimi watu kama sasa hivi wananiona ovyo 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 ovyo, yani tu nikipita hivi tu wanasema hey, MC IZOOH baite, MC IZOOH baite, wananiona mimi chizi bana, lakini mimi si chizi,
Mm. Eh. Hawajui ni cuteness ni hapa, ni cuteness hapa hapa.
yani akili akili na usinizoee, unasikia?
Eh. Sawa.
Tusizoeane, tusizoeane, sio?
Sawa.
Unajua mimi ni Mmeru, mtu wa mapanga le bro.
Bro, mi nilikuwa nataka tu nijibu, sikuwa nataka kuuliza man.
Oh, sasa usikuja hapo, sio?
Hata usinipee kasonda nionje man.
I i i toa kitu.
Eh. Eh. Hiyo ni sonda? Ah, acha ni.
Ah, shika.
Man leo sitaki ubaya.
Sasa sasa mimi wacha sana nikupee story ya Wameru.
Eh. Niambie.
Wameru.
Mhm.
Hii story ya Wameru, sisi Wameru tunapeanaga story ambayo ni real, real, real story.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi kitambo sana, mimi ndio nilikuwa jua
Mm. Mm.
na nilikuwa naishi na Mungu. Mimi huyu unafikiria mimi nimetokea hapa duniani?
Umetoka wapi?
Mimi nilikuwa naishi na Mungu, nilikuwa naishi na Mungu.
Eh?
Na usinizoe.
Alafu alafu
Sasa unauliza nani? Usinizoe. Sasa
eh.
mimi nikiwa kwa Mungu, sasa mimi nilikuwa nataka kuja duniani.
Eh. Eh.
Katika pilika pilika zangu, Mungu alikuwa rafiki yangu, akaniambia chagua wazazi wenye watakuwa wako ukienda duniani.
Eh. Eh. Eh.
Sasa mimi nikaangalia tribe zote nikaona Meru is the best.
Eh.
Unasikia?
Uh-huh.
Meru is the best.
Hapo ni ukweli hapo kinara.
Nikaangalia wazazi wangu nikaona wako fiti.
Mm. Mm.
Sawa, hapo wangu hiyo time.
Hapo hapo.
Lakini sasa niliona sasa niwaite wangu kwa sababu ndio nataka wawe wazazi wangu.
Mm.
Sasa nikakuja.
Eh. Na usinipandishe sukari mayani chumvi.
Nakuja sasa mimi mimi hiyo siku nilikuwa nimechana.
Eh. Mm. Eh.
Unajua miraa ilikuwa siku ilikuwa inakaa kwa Mungu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuwa nimechana. Sasa nikakuja nikaangalia hao wazazi, nikaona hao ndio wanafaa wazazi hawa.
Mm. Mm.
Kuona ndio wanafaa wazazi, nikaamua sasa mimi kuja kwao.
Eh.
Sasa mimi kama niliingia kwa tumbo ya mamangu.
Eh. Eh. Eh.
Hmm?
Mm.
Yaani hata venye niliingia hakujua.
Sasa wewe ukaingia kwa tumbo ya mama yako.
Mimi nikaingia ili nizaliwe.
Uh-huh. After kuzaliwa.
Sasa unajua nilikuwa
Mm.
na nguvu zingine nilikuwa nimetoka nazo kwa Mungu.
Alafu eh.
Unanielewa? Ndio usinizoee.
Ah, sitaki master.
Sasa vile nimetoka kwa Mungu, nikakuja na nguvu.
Ah. Ah. Ah.
Dunia yote ilikuwa giza, giza.
Sasa wewe ndio ulikuja na mwangaza?
Sasa nikiwa kwa tumbo ya mamangu, nikaona mamangu anateseka kwa sababu ya giza.
Mm. Mm.
Sasa ile wakati
Mm.
ndio niliona sasa mimi kwa sababu nilikuwa na nguvu ya kupeana mwangaza.
Mm.
Nikaona wacha nipee dunia yote mwangaza kwa sababu ya mamangu.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Unanisikia?
Nakusikia kinara.
Leta sonda yangu. Ama ukae nayo.
Ah, si unipe.
Leta hiyo ama ukae nayo.
Acha nikae nayo.
Oh.
Sasa lakini usinipandishe sukari mayani chumvi wewe bana.
Unajua
Ah.
nimekwambia usinizoee.
Lakini hujaniambia Wameru ni kina nani?
Sasa unajua sisi wa Meru tunakuanga very talented.
Eh. Eh. Uh-huh.
Unaona?
Eh.
Ndio maana kila mtu mzuri Kenya yote huwa anatoka Meru.
Eh. Eh.
Hata ukiona wa maceleb wanatoka Meru.
Hata president.
President mwenyewe alikuwa wanasema eti Mkalenjin, lakini mimi nilifanya hiyo connection.
Eh. Ah, kumbe alikuwa
Nikaona sisi wa Meru tutauoa sana, nikasema wacha nimpeleke huko.
Kumbe alikuwa Mmeru.
Alikuwa Meru ndugu yangu.
Aya, kumbe amewahi tana.
Si ndio?
Kumbe amewahi kula miraa.
Ah, nakuambia sasa miraa nilikuwa namletea nikiwa kwa Mungu.
Eh. Amewahi kata mtu.
Mtu
Eh, unajua Mmeru lazima akatane, Mmeru lazima.
nilikuwa namletea nikiwa kwa Mungu.
Amewahi kata mtu.
Mtu
Unajua Mmeru lazima akatane, Mmeru lazima akatane ndio tujue ni Mmeru.
akikata njava anakata mtu.
Ah.
Unaona?
Eh.
Akikata mtu anakata njava.
Eh.
Lakini njava anaisamea kwa sababu njava ni ya Meru.
Mm.
American. Sasa hivi watu yetu American, yetu American.
Mm.
Tulikuwa tunatoka Amerika.
Mm. Sawa. Sasa
Sasa sikiza. Sasa nikiwa katika tumbo la mamangu, sasa venye nilikuwa na yani na stress hivi, nikifanya miguu hivi,
Eh. Eh.
dunia inakuwa na mwangaza.
Alafu
Sasa dunia ikiwa na mwangaza, wote wakakuwa wanakuja kuomba mamangu kama Mungu.
alafu
Nikamwambia mamangu nikiwa kwa tumbo, nikamwambia usijifanye Mungu, juu sisi tuko superpowered.
mm. Mm.
Sisi tunakuwa superpowered. Tunakuwa ma superpower. Unaona?
Eh.
Sisi wa Meru.
Eh.
Sasa ile wakati nilikuwa sasa mwalimu.
Mm. Mm.
Hiyo wakati
Mm. Ulikuwa mwalimu?
nilikuwa mwalimu kwa mbinguni. Sasa nikawa sasa
Ah, wewe acha kunipandisha chukari chumbe mayani bana. Sasa wewe acha zako.
niache. Wacha nikwambie.
Wewe wacha niende nikatafuta hii story kwa bembea ya maisha.
Ngoja, ngoja.
Ah.
Sasa nilikuwa mwalimu.
Mm.
Sasa nikaanza kufunza mamangu na babangu English.
Ah. Mm.
Sasa nikaona sasa mtihani mkubwa wao utakuwa ile siku nitazaliwa.
Mm.
Ndio watafanya mtihani.
Mm. Mm.
Naona kama wamequalify.
Mhm.
Naona kama wameshika hayo mambo.
Ah.
Sasa ile wakati mimi nilienda kuzaliwa,
Ah.
sasa unajua watu walikuwa wamengoja sana watu, nilikuwa nawafunza English na walikuwa wanajua ni mimi natoa mwangaza.
Ah.
Njoo tumbo mamangu.
Ah.
So alikuwa anajua sasa nikikuja duniani kutakuwa na mwangaza kila wakati.
Mm. Ah.
Hata usiku.
Ah. Hata usiku.
Hata usiku utakuwa na lakini na mimi nikaona sita interfere Mungu.
Mm.
Najua Mungu ni rafiki yangu.
Mm.
Sasa ile wakati nilikuja nilikazaliwa.
Mm. Mm.
Ndio sasa nilifanyia sasa mamangu mtihani.
Mm. Mhm.
Huyo mtihani yani mamangu sasa alifanya ilikuwa English.
Ah. Mm. Mm.
Sasa nilikuwa nataka aongee English.
Mm. Mm.
Sasa ile wakati mimi nilizaliwa,
Mm.
watu wote wakakuja hapo.
Mm.
Nilikuwa nimeambia mamangu akisahau aongee Kimeru,
Mm.
nampea suspension.
Na nikukata kidogo nikuulize, umeifikiria kupelekwa Mathare?
Mimi Mathare.
Eh. Eh.
Wacha nikwambie. Mimi ukienda ule sisi Meru tunakuanga na Mathare.
Mm. Mhm.
Yaani Mathare.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sasa mimi usijai peleka huko.
Ati, kumbe ni Mathare unasemea. Ah, wewe acha zako bana.
Ngoja.
Wewe wacha niende nikatafuta hii story niambie.
Ngoja, ngoja. Unajua?
Mm.
Wacha nikupee story.
Ah.
Ama unataka kwenda? Hapana. Sasa ile wakati ndo mamangu alifanya mtihani.
Unajua wewe ah.
Najua alisema nini?
Ah.
Alisema this is my son.
Alafu
Kutoka hiyo siku kwa sababu niliitwa my son, kwa sababu mimi nilikuwa nawapea wote mwangaza.
mm. Mm.
Sasa mimi ndio nilikuwa njua. Nikajua Kanyamudo, kumbe mamangu amejua mimi ni njua. Unaona? Kumbe mamangu amejua mimi ni njua. Kwa sababu nilikuwa nawapea mwangaza. Mwangaza.
We, cheki, wacha niende nikatafuta hiyo story kwa bembea ya maisha.
Ai.
Huyu jamaa sijui nimwambie aje wapi.
Sasa ni yani no.
Hebu mcomment hapo chini, mcomment hapo kwa comment section, mcomment hapo.
Eh? Wa comment hapo, si ndio? Sasa unajua mimi ni Mmeru bana, mimi ni Mmeru. Na ukiona Mmeru bila njava, Mmeru sasa kwa siku nyingine bwana. Wewe mbaye bwana, mbaye tuonane. Usitoke hapa.